Majaliwa. Amesema mkakati wa serikali ni kuongeza kiwango cha uzalishaji wa umeme ili Watanzania wapate umeme utakaosambazwa hadi vijijini kwa gharama nafuu. Waziri Mkuu Majaliwa amefahamisha kuwa utekelezaji wa miradi ya umeme Tanzania ni muhimu kipindi hiki ili kufanikisha viwanda vitakavyojengwa kuwa na nishati ya uhakika na ya gharama nafuu.
Vile vilivyo mbali sana na laini ya umeme na vitongoji vikubwa vilivyo mbali kabisa na maeneo ya gridi, kuwapelekea sola ili kila mmoja kuhakikisha kwamba anapata umeme mahali hapa. Tukiwa na mkakati huu, tunaenda sambamba na mkakati wa kukaribisha wawekezaji wanaounga mkono serikali yetu kwenye mkakati wetu wa viwanda, kwamba tunataka tupate umeme wa kutosha ili wawekezaji wa viwanda na wawekezaji wowote wanaohitaji umeme wawe na umeme wa kutosha kadiri ya mahitaji ya kiwanda hicho, ili sasa wito wetu wa uwekezaji nchini uweze kufanikiwa.
Meneja wa mradi wa kuzalisha umeme wa Kinyerezi, Mhandisi Stephen Manda, amesema mradi huo wa Kinyerezi awamu ya pili unagharimu dola milioni 344 na tayari upo katika hatua za kukamilisha ujenzi wa misingi ya mitambo na jengo la kuendeshea mitambo. Mkuu wa wilaya Ilala Bi Sofia Mjema amesema mradi huo umewanufaisha wananchi wengi wa eneo hilo, ambapo hadi sasa wananchi 100 wa eneo hilo la Kinyerezi wameajiriwa kufanya kazi mbalimbali.
Kinyerezi sasa hivi ukitaka ardhi, kwa kweli ardhi iko juu. Ukitaka kujenga nyumba yako, nyumba pia na zenyewe zina thamani. Maana yake ni nini? Ni kwamba kila mwananchi ambaye atakayejenga nyumba yake, atakayekaa na eneo hili, basi ataonekana na yeye yuko katika eneo ambalo ni zuri, eneo lenye thamani na eneo ambalo litawanyanyua kiuchumi. Ukiangalia downtown hapo Kinyerezi, sasa hivi maisha yamebadilika. Ni sawasawa tu na kama utakuwa uko Posta, ni sawasawa.
Nikiripoti Hafsa Zuberi, ZBC.